Na sijui kama nitaweza kuweka ule kuanzia Ijumaa Mungu amekuwa akinena neno moja. Hapo ninataka kuendelea. Nipe mlango wa 3. Translation first, kisha tutasoma kwa Kiswahili. Habakkuk chapter 3 kuanzia mstari wa pili. God, I have heard what our ancestors say about you. I am stopped in my tracks and down. Do among us what you did among them. Work among us as you work, and do as you bring judgment, as surely must remember. Is on his way again. God is on his way again, retracing the old salvation route. Tafadhali mtu anisaidie. Naomba. God is on his way again, retracing the old salvation route, coming up from the south through Teman, the Holy One from Mount Paran. The skies are blazing with his splendor, his praises surrounding through the earth. Naomba ya Kiswahili.
Nasema hivi: E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
Ndiyo. Naomba tuachie hapo kidogo tu. Kuna mzigo ulio moyoni mwangu, na huo mzigo ni kwamba kuna mambo ambayo hatujayaona kwa macho yetu. Kuna mambo tu tumesikia. Kuna mambo tu tumesoma. Kuna mambo kuanzia hata wengi wetu tuzaliwe hatujayaona kwa macho. Mambo ambayo Mungu alitenda. Tuanze hata na wana wa Israeli wakigawanyishiwa bahari ya Shamu ili waweze kupita. Tumeona miujiza, tumesikiza miujiza, tumesoma miujiza. Tumesoma ni jinsi gani Mungu alikuwa akipigania watu wake, ya kwamba wana wa Israeli walipita kwenye jangwa na hakuna hata mmoja wao alikuwa mgonjwa, hakuna mmoja wao alikuwa, hakuna mmoja wao aliisha nguvu, hata nguo hazikuraruka, viatu vilikuwa na wao. Je, huyo ni Mungu yupi? Kwa nini kuna kaa ni kama kwamba kuna utofauti wa Mungu wa kale na Mungu wa sasa? Je, Biblia haisemi ya kwamba Mungu wa kale ndiye yeye Mungu leo na hata milele, ya kwamba Mungu habadiliki? Lakini kwa nini hakuna matokeo, hakuna udhihirisho wa huyo Mungu? Leo nimekuja na uchungu, nimekuja na uchungu kwa sababu kanisa la Mungu lazima lianze kuonyesha nguvu za Mungu tena. Nimesoma, nimesikiza yule Mungu ambaye alifufua wafu. Kuna historia ya wale ambao wanaitwa watakatifu hata Wakatoliki. Nimemwona baba mmoja wa Katoliki ambaye anazungumza katika ndimi. Yule baba alikuwa akiponya wagonjwa, kwa hivyo ninaamini wale mnawasikia Saint Francis of Assisi. Kuna mtoto ambaye aliletwa na wapagani. Yule mama mpagani akasema, tumesikia kwamba wewe ni rafiki ya Mungu, nirudishie mtoto wangu. Yule mtumishi wa Mungu alipiga magoti akasema, Mungu, jina lako liko kwenye hatari, jitetee, umfufue huyu mtoto. Mtoto akakohoa.
Ambayo tumesikia katika uvuvio, revival za kitambo, ya kwamba watu ambao mikono ilikuwa imekatika inaanza kumea, waimbaji wakiimba, ya kwamba utukufu wa Mungu ulikuwa ukishuka, linakaa wingu, watoto wanacheza katikati ya wingu, watoto wanacheza hide and seek katikati ya wingu la uwepo wa Mungu, la utukufu wa Mungu. Hilo wingu lilikuwa linadhihirika. Je, huyo Mungu wa Eliya yuko wapi? Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote,
Ni kote na ijulikane wewe ni Mungu,
na ijulikane, na ijulikane, ijulikane maishani mwangu
na ijulikane wewe waweza,
wewe, na ijulikane
na ijulikane watenda mambo makuu,
watenda, na ijulikane
na ijulikane duniani kote.
duniani. Ijumaa nilikuwa nikiwaambia katika kanisa lile la kwanza la mitume, hata miujiza haikuwa ya watumishi wa Mungu, ilikuwa ya wale ambao ni wale wa kupeana chakula. Ndio maana kanisa lazima liinuke. Ninauliza, yule Mungu yuko wapi? Ndio maana unasikia Habakuk akilia, akiuliza, Baba, tumesikia. Kusikia hakutoshi. Tumesoma, kusoma hakutoshi. Lazima tuyaone matendo ya Bwana na macho yetu. Inawezekanaje ya kwamba mgonjwa akija kanisani anaondoka akiwa mgonjwa? Ya kwamba watu wanaenda kwa waganga kutafuta uponyaji na Mungu wetu yuko hai. Inawezekanaje kuna Mkristo kwenye ploti, lakini mtu akiwa na shida anaenda kwa mchawi kwa sababu wanaona huko kuna udhihirisho, ya kwamba kwa Wakristo hakuna udhihirisho? Inawezekanaje? Inawezekanaje ya kwamba kuna watu ambao ni wagonjwa, madaktari wamejaribu, wameshindwa kuwaponya, hawaoni ugonjwa, kwa hivyo wanaamua wajiue kwa sababu wana uchungu. Na je, na kuna Mkristo? Inawezekanaje? Inawezekanaje ya kwamba watu wanasimama wanamtukana Mungu na wewe uko pale? Je, Eliya angekuwa kanisani leo, watu wangemtukana Mungu? Nimesoma habari ya Eliya na manabii wa Baali, akaja akasema, iwapo Mungu ni Mungu wenu mchagueni leo, iwapo Baali ni Mungu wenu mchagueni leo. Lakini leo kitajulikana, kitaeleweka. Mtu aseme kitaeleweka. Mtu aseme kitaeleweka. Eliya alikasirika. Lazima kuwe na hasira ya kwamba Mungu tumekusikia, lakini ni muda au umefika, lazima tukuone. Kuna miujiza mingi sana ambayo tunasoma kwenye Biblia ya kwamba kuna mama aliyekuwa akitoka damu miaka 12. Yule mama alichukua pesa zake zote akazimaliza na madaktari, lakini muda ukafika, akamwona, akasikia kwamba Yesu anapita, akajifinyilia kati ya wale watu, akasema inawezekana ya kwamba nikishika mwisho wa nguo yake nitapona. Akajikaza, akaishika, na Biblia inasema auliza, nani huyo ambaye amenishika? Nani huyo? Je, kuna mtu kanisani aliye na njaa kama yule mwanamke? Ubaya wa kanisa ni kwamba tumetosheka.
Tumetosheka. Na hiyo ndio tofauti ya dini na ufalme. Dini inatutengeneza ili tuweze kwenda mbinguni. Na ndio maana Pastor Rose amesema ingekuwa hiyo ndio maana ya kuokoka, tungeokoka twende mbinguni. Lakini uhusiano na Yesu, uhusiano wa Yesu na Yesu ni kile kitu ambacho kinakujenga wewe uweze kufanya uwe na mamlaka hapa duniani, uweze kuishi kama Yesu. Watu wengi hapa hatuko hizi makanisa za dini, tuko Victory Tabernacle Ministries, lakini tunakaa kama watu wa dini, tunakaa kama Wafarisayo. Kwa sababu hatumwamini Mungu, kwa sababu hatuna uhusiano na Mungu. Ukitoka kanisani unafunga Biblia yako, unaenda nyumbani, utafungua Biblia tena Jumapili. Bishop akisema fungua Biblia, inatoka vumbi, unasema fu, fu, fu. Na tuko hapa tunauliza kwa nini Mungu yuko wapi? Yuko wapi huyo Mungu? Kwa nini inaonekana ya kwamba kanisa ni dhaifu? Kwa nini watu wanaweza amka waseme hawa watu ambao wanafanya miujiza wacha wajionyeshe? Inawezekanaje kanisa? Inawezekanaje hata watumishi wa Mungu wanatukanwa? Inawezekanaje ya kwamba leo mtumishi wa Mungu ama Mkristo akiambiwa kesho unakufa, anakuja analia, wameniambia nitakufa? Inawezekanaje? Kwani mamlaka ya kanisa yalienda wapi? Huo ndio mzigo upo moyoni mwangu. Inawezekanaje nyimbo za Kikristo zinachezwa kwenye baa na watu wanatingiza huko nyuma na nyimbo za Kikristo? Je, hizo nyimbo zenye tazama ishi sasa kumtazama Yesu, amenena
Mwenyewe. Haleluya,
haleluya,
tutaishi tukitazama
kijito cha
utakaso, nizame kuoshwa umo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Hizo nyimbo zilienda wapi? Kanisani watu wasipocheza, wasipoinua miguu, wasipoenda chini, tunasema leo Mungu hakuwepo. Yako wapi hayo magoti ambayo alikuwa akipigwa? Watu wakija kusikia neno, wanasikia neno wakitetemeka. Wako wapi hao watu ambao wanasema sisi kama kina mama tutaliombea kanisa, tutalishikilia kanisa, tutamshikilia mtumishi wa Mungu? Wako wapi hawa watu? Wako wapi? Magoti hatuwezi piga zaidi ya dakika 5, tunachoka. Mikono hatuwezi inua zaidi ya dakika 5, tunachoka. Je, ungekuwa Musa na vita vinashindwa, ukiinua mikono, je, Waisraeli wangeshinda vita? Wewe unachoka haraka. Kwa nini leo watu wakiabudu watu wanaangaliana? Kwa nini leo simu kila mahali? Unamwona mtu yuko kanisani lakini hatamwogopi Mungu. Hatuna hofu ya Mungu tena. Hatuna hofu ya Mungu. Hatumuogopi. Hatumuogopi Mungu. Tunaenda tunafanya dhambi Jumamosi asubuhi, tunaingia madhabahuni, tunainua mikono yetu, tunasahau yule yule Mungu ndiye aliyekuwa akiua watu. Mungu hajabadilika, usidanganywe. Mungu hajabadilika. Kwa nini kanisa limeingia uchafu? Hatuishi tena maisha ya kitakatifu. Hatuishi tena maisha ya kitakatifu.
Mungu amekuja kuuliza, kwani ni mimi nimebadilika? Jibu ni hapana, Mungu hajabadilika. Tumekuwa kama wana wa Israeli, tunamsahau Mungu, tunamjia Mungu kwa sababu ya zawadi, tunamjia Mungu kwa sababu ya uponyaji, tunamkimbilia Mungu tukiwa na shida, tukiwa na matatizo, tukiwa na magonjwa. Lakini wakati ambapo tumepata pesa tunasema hata kanisa siendi leo, nina watch online. Kanisa amka! Wako wapi wale watu ambao wangekusimamisha kila mahali? Bishop, kizazi chenu wangekusimamisha kila mahali, wakuulize, je, umeokoka? Na wakupe ushuhuda. Mimi niliokoka mwaka wa 1980 ama 70. Mimi nimempenda Yesu. Wanakupa ushuhuda. Lazima ungeokoka wakati ule. Siku hizi hakuna mtu wa kukufanyia uinjilisti. Watu wanasema wako wapi hao Wakristo wanangoja crusade? Uinjilisti si wainjilisti. Kila mtu tuliambiwa nendeni duniani mkahubiri. Kwa nini leo hatuna watu ambao wana njaa ya kuleta watu kwa Yesu, ambao watasema leo silali kama mtu mmoja hajaja kwa Yesu? Kwa nini leo kanisa la Matendo la Mitume walileta mali yao yote kwenye miguu ya mitume? Hiyo mali ikagawiwa watu kanisani, ya kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anakosa. Lakini leo unajua kabisa kwenye akaunti yako una milioni 100, lakini sadaka ni shilingi 10. Aibu kwetu, aibu kwetu. Ukiingia kwenye mkoba wako kutolea Mungu, unajua una maelfu, unatoa shilingi 50 unampa Mungu. Aibu kwetu, aibu kwetu. Tunaanza kuwa wachoyo na Mungu, tunaanza kuwa wachoyo na Mungu. Nasikia uchungu ulio moyoni mwa Mungu. Biblia inasema, oh, iwapo watu wangu wanaoitwa na jina langu watanyenyekea na watubu na wautafute uso wangu, mimi nitasikia kutoka mbinguni na nitawaponya, nitawaponya. Lakini leo kwa nini watu hawaji? Hawaji kwenye mikutano ya maombi. Unakuja kanisani saa 5. Kwa nini kitambo watu walikuwa wakija kanisani saa 11 kuomba? Wale watu wameenda wapi? Wale watu wameenda wapi? Wewe ulifanya agano na Mungu. Ulimwambia Mungu, ukiniinua Mungu sitakusahau. Ulimwambia Mungu, Mungu ukiniinua mimi nitasomesha watoto kadhaa. Mungu alinituma akaniambia watu hawaeki ahadi na Mungu. Mungu anaita wale watu ambao hawaeki ahadi kuwa wapumbavu. Hiyo ni Biblia. Do not be foolish. That is what the Bible says. Kwa hivyo kina mama, wako wapi wale watu ambao wanalilia kizazi chetu? Wako wapi? Wako wapi? Siku hizi ni kawaida msichana kwenda apate mimba akuletee. Tunaita dhambi udhaifu. Mtu aseme dhambi si udhaifu. Siwasikii mtu aseme dhambi si udhaifu. We are calling sin a weakness. Siku hizi hata ujumbe wa utakatifu hawezi kuhubiriwa kwa sababu wachungaji sisi wenyewe tuko kwenye dhambi. Siku hizi mama yule anakuja anazungumzia mama yule, mama yule anazungumzia mama yule, baba yule anazungumzia mama yule. Kanisa limekuwa mahali pa kufanya biashara. Yesu akaja na ukali. Yesu akaja na ukali, akasema nyumba yangu haitakuwa nyumba ya wezi, nyumba yangu ni nyumba ya maombi. Basi maombi yako wapi?
Je, nyinyi hamsikii huo uchungu ya kwamba watoto wetu wanajiua ovyo ovyo? Wanaamka wanasema wamechoka na maisha, wanajiua tu. Watoto wetu wasichana wanajiuza. Wacheni niwaambie kile ambacho kinafanyika Kilimani. Wanaenda wanakula mavi, kinyesi, ili wapatiwe 300,000. Kwani hamjasikia hizo? Wanakojolewa midomoni ili wapate hela. Kanisa limelala. Tukiitwa mikutano ya maombi hatuji. Wamama tumelala, wamama tumelala. Wacheni nihubiri injili kwa ukali. Wanafanya ngono na wanyama ili wapate hela. Najua ndiyo si mtoto wako, lakini huyo atapatana na mtoto wako na ataharibiwa. Najua ndiyo haujamzaa, lakini mbona hatuna uchungu wa kizazi tena? Mbona hatuna uchungu? Tumekuwa zaidi ya Sodoma na Gomora. Vijana wanaamka wanasema wanataka kuoa vijana wengine. Wasichana wanasema tumeumizwa na wasichana na wanaume, sasa mimi msichana nataka kuoa msichana. Tunamkashifu Mungu, tunamdharau Mungu. Mungu anatafuta mabaki. Mungu anatafuta mabaki, anaongelesha Abrahamu, anakuja anamwambia Mungu, Mungu waonee huruma. Mungu anasema iwapo nitapata watu 50 nitawaokoa. Akiangalia hapati mabaki, anasema haya tujaribu 30. Akiangalia hakuna hata 30. Haya, akiangalia anasema tujaribu 20, hakuna 20. Akisema tujaribu 10, hakuna 10. Hata Lutu aliyekuwa pale hakuwahubiria. Hivi hamsikii uchungu ulioko kwenye moyo wa Mungu? Siku hizi madhabahu pamekuwa pahali pa kufanya biashara. Ninawaambia mje mletee milioni milioni, nitawapa miujiza, nitawapa miujiza. Lakini ndio tunawakashifu. Lakini sisi tulio wa kweli tunafanya nini? Hivi wale wazee walio zaidi ya miaka 60, inueni mikono. Nisameheni, inueni mikono. Inueni mikono. Zaidi ya miaka 60. Mnakumbuka wahubiri wa enzi yenu? Walihubiri, walihubiri. Hawakuwa hata na mali. Walihubiri. Wengi wao walikuwa wanatembea masafa. Hivi mnajua gharama ya Injili? Hivi mnajua gharama ya Injili? Gharama ya kwanza ni kwamba Mungu alimpa mwanawe wa pekee akafa, ni damu ya Yesu. Gharama ya pili, hiyo Biblia ambayo hausomi, kuna mtu ambaye alikufa ambaye hakuwa Yesu. Watu walikufa ili wewe upate Biblia na wewe hausomi. Hatuwezi jua kama mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Hatujui ukweli. Kitambo ungekuja kuhubiri, nilikuwa naogopa sana kuhubiria wazee, kwa sababu ningetoa kuhubiria wazee, ningekalishwa kwenye meza waniambie haya, umesema hili, tuonyeshe kwenye Biblia. Siku hizi wazee ndio wale wazembe, mnisamehe, ninahubiri. Nilikuwa na bibi yangu miaka 90, macho yalikuwa ameacha kuona, lakini yule bibi yangu alikuwa anajua kila ananiambia fungua Jeremia. Nikifanya makosa nifungue Ezekieli. Ananiambia si hapo. Ananiambia reke gothomere Biblia. Ananiambia riu ri kogwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa gũkũ thĩ. Ehe, ananiambia na saa hizo macho yake hayaoni, lakini moyo wake umejaa neno. Kuzeeka si kuwa mzembe na Mungu. Angalia akina Hana, akina Ana, Nabii Ana, ya kwamba ndio unaweza kosa kuwa na mic ya kuhubiri, lakini unaweza amua ya kwamba kila wiki utakuwa ukiombea kanisa, ukiombea injili ya Mungu. Kanisa ni wakati wa kuamka.
Ninawaambia kanisa ni wakati watoto wetu waanze kujua ni nini hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni nini? Wajua ukienda kanisani hawezi tu kufanya fanya ujinga. Wajue ni umuhimu. Iwapo mzazi hataenda kanisani, inamaanisha kizazi kinachokuja tutasema kanisa ni mimi. Ni wakati ukali urudi, ukali. Iwapo tunangoja uvuvio revival, lazima huo ukali urudi. Ya kwamba ungehubiri ujinga hapa kwenye madhabahu, mtumishi wa Mungu angesema asante, nipe maiki, nenda, nenda huko. Kwa sababu gani? Saizi hatuwezi hata waambia watu waache kuhubiri. Kwa sababu gani? Yule mtumishi tumemuita alete hela. Je, kuna watu ambao wanasikia ujumbe wa Mungu leo? Je, kuna watu ambao wanasikia ujumbe wa Mungu leo? Niwaulize lini swali. Je, ni lini mwisho ulijazwa na Roho Mtakatifu? Ni lini mwisho ulilia uweponi wa Mungu? Pastor Rosa aliuliza, je, magoti yako yamefika chini mwisho lini? Yule mtume alikuwa anaitwa James, magoti yake yalikuwa magumu kama ya ngamia kwa sababu ya kupiga magoti. John Wesley, Biblia, historia inasema ya kwamba wakati Billy Graham alienda kuangalia chumba chake, alipata chumba chake kina mashimo mawili. Kuna mtu pale ambaye alimwambia ya kwamba hapa ndipo John Wesley alikuwa akiombea. Akasema yule Billy Graham akapiga magoti akasema, Mungu, fanya lile jambo ulilofanya na wazazi wetu. Leo nina kilio. Leo nataka tumlilie Mungu, tumwambie arejeshe uwepo wake, arejeshe utukufu wake. Ni lini mwisho tulikuwa tunaona watu wakilala chini? Na wakati huo walikuwa na makanisa, makanisa ya vumbi, makanisa ya matope. Afadhali sisi tuna taili, tuna taili safi. Unaweza kulamba, lakini hauwezi kulala chini umlilie Mungu. Ni lini mwisho tuliona watu wakilala wakimlilia Mungu? Ni lini mwisho tuliona watu wakipiga magoti wakimlilia Mungu? Ni lini mwisho? Tumekuwa wastaarabu, tumekuwa wasomi. Yale masomo ambayo tumepokea yametupotosha kwenye Mungu, yametupotosha, yametupeleka mbali na Mungu. Tumekuja praise and worship, tunakuja tu kama wauzaji. Tumekuja asubuhi, hatawezi weka muda. Hakuna kuomba, hakuna kumlilia Mungu, kumwambia wacha nyimbo zangu zisiwe kama nyimbo za duniani, wacha yeyote anaye. Oh my God, revive us again, revive us again, revive us again. Enzi hizo wafalme wangeenda kwenye manabii, wangeenda kuwaomba manabii, wangeenda kuwaambia Mungu anasema nini. Siku hizi manabii wanaenda kwa wafalme. Enzi hizo nabii alikuwa akiogopwa, mtumishi wa Mungu ndiye alikuwa mnenaji wa Mungu duniani. Sasa hivi tunaenda kwa wanasiasa, wanakuja wanachafua madhabahu na mambo ya kihuni. Kanisa liamke, kanisa liamke. Leo Mungu ameniambia anawapa karama ya machozi tena. Machozi ambayo yalikuwa yakikauka leo yataanza kutoka kama maji. Leo tunamlilia Mungu. Nina dakika 15 peke yake, ya kwamba kuanzia leo watu watapata mzigo, waseme mimi silali kwa sababu mimi nilipokea Injili, silali hadi mtu aokoke. Sunday ijayo wacha tuulize kuna wageni. Mtu aseme kuna mtu nilikutana na yeye pale akanihubiria, akaniambia kuhusu upendo wa Mungu. Je, kwa nini msalaba wa Mungu hauhubiriwi tena?
Msalaba ndio asili ya mema.
Nitatua mzigo hapo,
Oi Ngai tũhonokie.
Nina
Ũtũigue mũthenya wa ũmũthĩ, oi Ngai.
Furaha daima, njooni furahini papo
Woi, tũcerere Ah, sioni haya
ya kwa Bwana kwake.
Kila mtu sasa naomba umlilie Mungu. Magoti yako acha yaguze chini leo. Wengine kama mko na space ya kulala kila mahali, wacha tumlilie Mungu leo. Wacha tumlilie Mungu leo. Wacha tumlilie Mungu leo. Wacha tumlilie Mungu leo. Mungu tukumbuke. Sini
Vite Mwokozi.
Ah, nani anamlilia Mungu? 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 Imbeni kwa upole. Ziko wapi nguvu za Mungu? Uko wapi uwepo wa Mungu? Jina la Mungu linakaa ni kama halina nguvu tena. Lord, revive us. Lord, revive us. Lord, revive us. Revive us, Lord. Revive us, Lord. Revive us, Lord. Ah. Ooh. Ah, wacha neno lako lije kwa nguvu tena. Jionyeshe Mungu wangu. Jionyeshe Mungu wangu. Ooh. Ah. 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 Ooh. Nani anamlilia Mungu? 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 Wacha Mungu awape mzigo tena. Wacha Mungu awape mzigo tena. Ooh. Ooh. Ah. Wacha Mungu aanze kutembea tena. Wacha Mungu aanze kutembea tena. Wacha uwepo wa Mungu urejee kanisani.
Nasikia Roho akisema kuna watu ambao wanapatiwa karama sasa hivi, karama za maombi, kwa sababu Biblia inasema alimtafuta mtu ambaye atasimama kwenye pengo akakosa mtu mmoja. Je, kuna mtu anamwambia Roho Mtakatifu, ni mimi hapa, ni mimi hapa, nitumie, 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 niko hapa Roho Mtakatifu, nitumie tena, nitumie. Wacha Mungu aanze kuwajaza na Roho tena. The power of God is returning to the church. Ninasikia Mungu ameshuka hapa. Ninasikia Mungu ameshuka hapa. Ah, ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ninasikia Mungu ameshuka hapa. Ninasikia Mungu ameshuka hapa. Ninasikia Mungu ameshuka hapa. Ameshuka kuwarejesha watu wake kwenye uwepo wake tena. Anawarejesha tena. Anawarejeshea tena. Anawarejeshea tena furaha ya wokovu. Reke pakatata parata. Sheke parata tata. Anarejea na nguvu tena. Rakapatanteteresepeteba. If my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face, my face, my face. Nani atatafuta uso wa Bwana? Nani anasema Mungu natamani nikuone tena?
Zakama.
Nani anatafuta uso wa Bwana tena? Nani anatafuta uso wa Bwana? Nani anamlilia Mungu?
Lord,
Hapa nasikia uwepo wa Mungu kwa nguvu sana. Naomba ushers waje hapa. Naomba ushers waje hapa.
Ishate de basonana aliferlato sitele de belani hene masonene meshedi de beliata Suzanda basotele
Kuna watu hapa wanaguzwa na Roho Mtakatifu, maisha yao yanabadilishwa. Skete patatatata. Niguze tena.
ziferena malia niguze tena, ninaomba Bwana uniguse tena,
Wacha Mungu akutembelee leo. Wacha Mungu akurejeshe huo uwepo tena sasa katika jina la Yesu. Yes. Yes. Yes, yes, yes.
niguze tena,
Yes. Yes. Yes.
niguze tena,
Mama, Mungu anakutembelea kwa njia mpya leo. Anakutembelea kwa njia mpya leo.
ninaomba Bwana uniguse tena, niguze tena,
Oi, shosho Ngai nĩ araigua mahoya maku. Mungu anasikia maombi yako. Vijana, je, tutamlilia Mungu tena?
niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, nijaze tena.
Tutamlilia Mungu. Nataka niite mwito, na leo sifanyi mwito wa kawaida. Siulizi kama umemkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Watu wengi wanakiri kwa mdomo, lakini mioyo yao iko mbali. Leo niko hapa kukuuliza, je, unaishi maisha kwa ajili ya Yesu? Je, unaishi maisha matakatifu? Huo ndio wokovu. Kuwa na uhusiano na Yesu, kuwa mpenzi wa Yesu, huo ndio wokovu. Sasa hivi nataka kuita mwito. Je, kuna mtu pale ambaye hajaokoka Ungependa kumrejeshea maisha yako, ungependa kumrejeshea Yesu maisha yako, kimbia hapa mbele, uje ulale hapa chini, umlilie Mungu wako. Kimbia. Uko pale haujaokoka, haujamkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako, hauishi maisha ya kitakatifu. Kimbia hapa, kimbia hapa, kimbia hapa. Sijauliza kama wewe ni mzee wa kanisa, nimeuliza je, unamjua Yesu? Je, unamjua Yesu? Kama haumjui Yesu, njoo, njoo. Hatuna nafasi. Wakati wowote Yesu anarudia kanisa lake. Uko pale ungependa kutubu dhambi, unasikia Roho Mtakatifu akiguza moyo wako, njoo. Sijali ni dhambi gani, njoo hapa. Let me speak in English. You are there and you have been living a life of sin and you want to surrender to Jesus. Come here. Come here. Come here. Sina muda. Sina muda. Usiaibike. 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 Uko pale unasema leo ni siku yangu ya kuokoka. Njoo hapa. Njoo. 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 Usiogope. Usiogope. Asante dada yangu. Mlilie Mungu hapa. Uko pale unasema mimi ningependa kumjua Yesu. Ningependa kumpa maisha yangu. Unaweza kuwa mwimbaji hapa kanisani lakini haumjui Yesu. Unaweza kuwa uko na miaka 60 lakini hauna uhakika ya kwamba unamjua Yesu. Sijauliza kama wewe ni mzee, nimeuliza kama wewe unamjua Yesu. Kama haumjui Yesu, ungependa kumjua, kijana, msichana, mama, mzee, kimbia hapa. Uwepo wa Mungu ni mwingi. Kimbia hapa. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia. Leo Mungu ananiambia kwamba it is a day of harvest. Oh, shakata palatetete. Ninasikia uwepo wa Mungu kwa njia kubwa. Uko pale labda wewe ni mzee wa kanisa lakini haujaokoka. Watoto, je, unamjua Yesu? Kama humjui Yesu ungependa kuokoka, njoo hapa. Njoo, kimbia. Kama Yesu si mwokozi wa maisha yako, kimbia hapa leo. Una nafasi, una nafasi, una nafasi, una nafasi, una nafasi. Uwepo wa Mungu ni mwingi hapa. Una nafasi leo. Akataparateteteba. Una nafasi. Hey, Mungu ameshuka. Mungu ameshuka, ninamsikia, ninamhisi. Mungu ameshuka. Uko pale ungependa kuokoka leo. Leo ndio hii siku. Njoo, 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 njoo. Njoo, kimbia hapa. Kimbia hapa mama. Kimbia hapa baba. Hey. Shakatetetepelete. Uko pale unasema Yesu niokoe. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Kimbia hapa. Kimbia hapa. Ninasikia Roho akiniambia bado kuna watu, bado kuna watu, bado kuna watu wamebaki. Kuna mama mmoja upande huu, unasikia Roho akikuambia leo umpe maisha yako tena.
Yes, Lord.
Usikatae, usikaidi. Njoo, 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 njoo. Leo ni hii siku, leo ndio hiyo siku ya watu kuokoka, ya watu kutubu dhambi. Leo ndio hiyo siku. Rakatata, njoo. Ayayayayayaya.
Akamayanda. Sakamaya.
Ayayayayaya. Uwepo wa Mungu ni mwingi hapa. Lango ndiye Yesu Bwana. Bado leo Roho Mtakatifu anasafisha kanisa lake.
Bwana, wote waingie kwake.
Leo Roho Mtakatifu anasafisha kanisa lake. Kuna watu hapa ambao unasikia Roho akikuambia leo umpe maisha.
Lango, lango, Lango
Usikaidi. Njoo, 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 njoo,
la mbinguni
njoo.
Akamayanda ribrokosaya.
Oh my Jesus.
Ji
Hey, kalata radaba.
Lango
Zakamaya
Mizigo yote Mungu anakutolea.
ndiye Yesu Bwana
Zakamayanda.
Right now.
wote
Touch her, Lord. Touch her, Lord. Touch her, Lord.
waingie
Touch her. Touch her. Touch her, Lord. Touch her, Lord. Touch her, Lord.
lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Touch her, Lord. Hey, Mungu anakutembelea leo. Mungu amekutembelea. Pokea, pokea sasa. Mama, pokea sasa. Mungu amekutembelea. Lekatarata pashetarata. Pradisha taparata.
Walio hapa mbele, nataka urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Walio hapa turudie. Nakupa maisha yangu. Kuanzia siku ya leo nitakutumikia. Nakupa maisha yangu, nakupa maisha yangu. Siku ya leo nimewachana na dhambi na nitakutumikia. Pokea uzima, pokea wokovu, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Kila roho inayokutesa itoke leo katika jina la Yesu. Pokea wokovu, pokea uzima katika jina la Yesu. Naomba sote tusimame, wale wanaweza. Asante Pastor Brown kwa kumtii Roho Mtakatifu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nipatie revival mpya katika jina la Yesu. Nawachilia maisha yangu katika mikono yako. Kuanzia siku ya leo nitadhihirisha nguvu za Mungu na matunda ya wokovu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu twakuinulia mikono nikitangaza ni mwanzo mpya katika kanisa hili. Twatangaza ufufio katika kanisa hili na katika tauni hii. Bwana, ninakushukuru kwa matendo makuu yale umetenda na utakayotenda. Nabariki jina lako, na ni katika jina la Yesu nimeomba. Patia Yesu makofi.